Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na Umoja wa Church iliyoko Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Leo tunapata kibali kingine tena cha kufundishwa na mtumishi wa Mungu mpendwa ndugu yetu kutoka pale Tanzania, mtumishi wa Mungu Valence Vincent, ambaye atatuhudumia leo katika kipindi kinachosema Jaribu Lako na Mlango wa Kutokea. Jaribu lako na mlango wa kutokea. Lakini kabla hatujamkaribisha rasmi, ningeomba nimkaribishe Pastor kiongozi makanisa ya Umoja Church, Pastor Absalom Nasua, ili aweze kutufungulia kipindi chetu cha leo kwa maombi. Karibu Pastor Absalom.
Asante dada Priska, nimshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya dawati zima la Bible Study, kwa ajili ya fundisho hili zuri ambalo mmetuandalia. Nami nitakwenda kuomba. Baba na Mungu wetu unayeishi katika jina la Yesu, kwa nyakati na majira mbalimbali umekuwa kuwasimamisha watu ambao watakwenda kulisimamisha kusudi lako kwa majira na wakati huo. Wasimamisha kina Ibrahimu, kina Moses, utasimamisha kina Yoshua, utasimamisha mitume na manabii. Na Bwana, nyakati tulizonazo umesimamisha watumishi wako waaminifu kama Mwalimu Valence Vincent ambaye anakwenda kusimamia kusudi lako katika majira na wakati huu. Nami Bwana sasa nakwenda kummimina mbele ya mikono yako, ukamtumie kama ulivyokwisha kusudia kwa ajili ya ujumbe ambao ni muhimu kwa ajili ya kanisa kwa majira na wakati tulionao. Naomba yote haya katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana, asante sana Pastor kiongozi, Pastor Absalom Nasua kwa kutufungulia kipindi chetu rasmi kwa maombi. Basi napenda kumshukuru sana Mungu kwa siku ya leo, na kwa niaba yangu mimi na dawati zima la Bible Study tunapenda kuwakaribisheni katika kipindi cha leo, Jaribu Lako na Mlango wa Kutokea. Lakini kabla hatujamkaribisha mwalimu wetu wa leo, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kutupa sheria zetu za vipindi vya Bible Study, na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu kwa siku ya leo. Karibu sana Brother Jerry.
Amen, amen. Asante sana Dada Priska, na nimshukuru vile vile mchungaji kiongozi makanisa Umoja Pastor Absalom Nasua kwa kutufungulia kipindi kwa sala hii ya jioni, na karibuni wote kabisa katika kipindi hiki cha Bible Study. Kwa hivi sasa basi, kama kawaida, laini zetu wote zipo katika mute. Utakapofika ule muda maswali na majibu ama kuchangia, kwa kawaida dakika 45 kuanzia hivi sasa utapata nafasi ya kuwa hewani katika utaratibu ule ambao utatangaziwa. Ni kwa furaha kabisa kwa siku ya leo tunaye tena mtumishi wa Mungu, mhubiri na mwalimu Valence Vincent kutoka ile huduma ya Nuru ya Ng'aa Gizani kutoka pale Sinza, Dar es Salaam, Tanzania, akitufundisha somo hili ambalo tunategemea kwamba itakuwa ni series ya part 2 ama 3 kutoka na vile ambavyo Mungu atakayomuongoza. Lakini kabla hajaingia hewani moja kwa moja, na namuona yuko tayari kabisa, kumbuka basi nafasi yako wewe msikilizaji kuendelea kuwa shemasi. Tafadhali kamata ile flyer uliotumiwa, iforward kwa watu wengine wawili ama watatu popote pale walipo duniani, wataarifu moja kwa moja kwamba kile kipindi chetu cha Bible Study kinaanza rasmi. Naam, kwa hivi sasa basi naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha moja kwa moja na tukimshukuru Mungu kwa kuweza kumwamsha. Tunafahamu sasa hivi ni saa 10 asubuhi kwa saa za pale East Africa, lakini ameweza kuamka mtumishi wa Mungu. Tunafahamu kabisa muda wake ni mzito, lakini ameweza kuamka na yuko tayari kutufundisha katika hili jaribu lako na mlango wa kutokea. Huyu hapa mtumishi wa Mungu, mhubiri na mwalimu Valence Vincent. Mwalimu, karibu.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu
Amen.
Amen.
wote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu aliye hai kwa kunipa kibali hiki kuweza kulisema neno lake tena kwa watu wote wanaosikiliza sehemu mbalimbali, na nichukue nafasi hii pia kushukuru dawati la Umoja Church kwa kunipa kibali hiki ili niweze kulisema ile neno la Mungu, especially mchungaji Absalom Nasua na timu yako yote ya Umoja Church pale na prayer line.
Amen.
Mungu awabariki sana. Ninajua kabisa kibali hiki ambacho mmekifungua kinaniwezesha mimi kutoa sehemu ile ya gift ambayo Mungu amenipa niweze kuipeleka kwa watu wengine pia. Baba Mungu, kwa jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa uaminifu wako. Asante kwa jina lako lipitalo majina yote. Asante kwa Roho wako Mtakatifu aliyeko juu yangu kuniwezesha kulinena neno lako kwa ujasiri wote na nguvu zote. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo popote ambako sauti inasikika. Kwa damu ya Yesu Kristo ninatiisha kila fikra na kila fahamu zipate kumtii Yesu Kristo. Nasimama kinyume kabisa na kila elimu ijinuayo kinyume na elimu ya Mungu aliye hai, na ninateka kila fikra zipate kumtii Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Mungu awabariki sana. Kama somo linavyosema, ni jaribu lako na mlango wa kutokea. Jaribu lako na mlango wa kutokea. Mara nyingi masomo kama haya unaweza ukayapata wakati uko kwenye maombi kwa ajili ya kuombea watu mbalimbali mambo wanayopitia. Kwa kuna wakati unaweza ukapewa mahitaji ya watu wengi na ukaamua kuingia nayo kwenye maombi. Kwa hiyo utagundua vitu vingi kwa kadri Roho wa Mungu anavyokufunulia. Kwa nilipewa somo hili la jaribu lako na mlango wa kutokea ili niweze kulifundisha, kwa maana ya kwamba kuna watu wanapita kwenye majaribu mbalimbali lakini hawajui namna gani ya kutoka. Na pale ambapo unapita kwenye jaribu lakini hujui password ya kutoka kwenye hilo jaribu, inaweza kukupelekea kukata tamaa, inaweza kukupelekea hata kuona labda Mungu hafanyi, inaweza kukupelekea hata kulaumu wengine kwa sababu tu hujajua password ya kutoka katika hilo pito au katika hilo jaribu. Huwa nafananisha jambo hili na kama mgonjwa ambaye anaumwa lakini hapati tiba sahihi. Kwa hiyo anaumwa, anaweza akawa anapewa tiba lakini anaona kama tiba haimsaidii, kumbe ni shida ni kwamba hajapata tiba sahihi inayoenda na ugonjwa ambao anaumwa, hasa katika nchi mbalimbali ambako eneo hili la afya sio zuri sana. Mtu anaweza akajikuta anatibiwa kitu ambacho sicho na akapewa tiba ambayo atafikiri ya kwamba anaweza akasema hata madawa yamegoma, kumbe ni kwamba wanatibu kitu ambacho sicho kinachotakiwa kutibiwa. Na maisha yetu katika ulimwengu wa roho ni halisi kabisa, ni halisi hata kuliko hata ulimwengu wa mwili. Majaribu mengi tunayopitia yana sababu, yana chanzo. Kwa hiyo tusipojua chanzo cha jaribu na sababu ya jaribu ambalo unapitia, maana yake ni kwamba huwezi ukalishughulikia kisahihi. Na kama huwezi kuilishughulikia kisahihi kwa njia ya maombi, kwa kadri Roho wa Mungu atakavyokuongoza, ni kwamba unaweza kujikuta huko kwenye jaribu muda mrefu. Lakini kabla sijaenda kusema aina ya majaribu, nataka tuangalie neno la Mungu linasemaje juu ya majaribu. Mungu anazungumzaje kwanza juu ya majaribu, kabla hatujaenda kuangalia aina zile za majaribu, kwa sababu ni vizuri tukaziangalia aina za majaribu na namna ya kutoka katika jaribu hilo, kwa sababu njia ya kutoka kwenye jaribu la aina fulani inaweza ikagoma kwenye jaribu la aina fulani. Kwa kabla hatujaangalia zile aina za majaribu ambazo Mungu alinipa, nataka tuangalie kwanza Mungu mwenyewe anasemaje juu ya majaribu, au neno la Mungu linasemaje juu ya jaribu. Kwenye Yakobo sura ile ya kwanza mstari ule wa pili na wa nne, Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa pili na wa nne anasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Kwa hiyo tunataka tuangalie Mungu anazungumzaje juu ya jaribu. Unaweza ukaona Yakobo ile sura ya kwanza mstari wa pili na wa nne anasema, furahini iwe ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali.
Mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Baadaye tutaenda kuona kwa nini Mungu au neno la Mungu linazungumzia kwenye eneo hili la kufurahi mtu anapoingia kwenye jaribu. Si kitu cha kawaida. Ni jaribu gani ambalo Mungu anasema ufurahi? Lakini unaona pia neno la Mungu likisema kwa habari ya jaribu kwenye Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 13 hadi wa 15. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 13 hadi wa 13 anazungumza kitu kingine kabisa. Kwenye Yakobo sura ya kwanza mstari wa 13 hadi wa 15 anasema mtu akijaribiwa, mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kumjaribu, Mungu hawezi kumjaribu mtu kwa maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti. Kwa hilo ni eneo lingine pia Mungu anazungumza juu ya jaribu. Kwa tutakavyoenda kuona baadaye utaona hili ni eneo lingine Mungu anazungumza hamjaribu mtu kwa uovu. Lakini eneo la kwanza anasema mtu anapojaribiwa afurahi. Kwa nini hapa anasema afurahi na hapa anasema hamjaribu mtu bali mtu hujaribiwa kwa tamaa zake mwenyewe? Tunataka tu tuangalie Mungu anazungumza nini kwanza katika jaribu. Lakini pia kwenye Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10 mstari wa 13 anazungumza pia juu ya jaribu. Kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13 anasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita muwezavyo. Lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Jina la Bwana libarikiwe. Ni maeneo matatu ambayo Mungu amezungumza tofauti. Eneo la kwanza amesema unapoingia katika jaribu ufurahi. Ni jaribu gani hili Mungu anasema ufurahi? Kwa maana linaleta ukamilifu. Lakini eneo la pili anasema mtu ajaribiwapo asiseme anajaribiwa na Mungu, maana Mungu hamjaribu mtu kwa uovu. Kwani Mungu anazungumza kipengele hiki kwa namna hii. Lakini eneo lingine ndio nasema ya kwamba jaribu halikumpata mtu isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, lakini Mungu ni mwaminifu, hata waacha mjaribiwe kupita muwezavyo. Lakini pamoja na jaribu lile, Mungu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Sasa mambo ya kukamilisha katika haya maeneo matatu ambayo Mungu ameyazungumza, nataka tujue kwamba ziko aina tatu za majaribu. Ziko aina tatu za majaribu au aina tatu za mapito. Na ni vizuri mtu akazifahamu ili akiangukia kwenye jaribu la aina moja aweze kujua namna ya kutoka kwenye jaribu hili ni tofauti na kutoka kwenye jaribu hili. Ukiingia kwenye jaribu hili au kwenye pito hili ni tofauti, njia yake ya kutoka ni tofauti, au mlango wake wa kutokea ni tofauti na mlango mwingine. Kwa hiyo ziko aina tatu za majaribu na mlango wa kutokea katika majaribu hayo. Jaribu la kwanza kabisa ni jaribu linaloruhusiwa na Mungu mwenyewe. Hili ni jaribu. Unaona pale anasema hamjaribu mtu, lakini hapa Mungu anaweza akamjaribu mtu, lakini hamjaribu mtu kwa uovu. Sasa hapa ndipo panaposimamia kile kipengele cha Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 2 na wa 4, anasema ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Kwa hiyo yako majaribu au mapito linaloruhusiwa na Mungu kwa mtu. Hili ni jaribu ambalo Mungu analiruhusu kwa lengo la kumuimarisha mtu, kumfanya awe mtu hodari au shujaa kwa ajili ya nafasi iliyoko mbele.
Kama Mungu amekusudia kukumilikisha nafasi, amekukusudia akutumie labda kwenye eneo la kanisa au kwenye eneo la kampuni au kwenye eneo la familia, na ni yeye atakaye kuweka kwenye hiyo position, uwe na uhakika kuna mahali Mungu atakujaribu. Unaweza ukapita katika mapito mbalimbali yanayolenga ili kuja utakapoishika ile nafasi uweze kuishika kwa uaminifu, uweze kuishika kwa ushujaa, uweze kuishika kwa uhodari. Ikiwa kuna mambo Mungu anataka uyasimamie yaliyoko mbele yako, Mungu anaweza kukupitisha katika mitihani mbalimbali kukuandaa kuja kuwa fiti katika nafasi aliyokuandalia mbeleni. Kwa hiyo Mungu ana kawaida ya kuchukua hata vitu vidhaifu na kuviimarisha na kuvipitisha katika mazingira fulani, vikishaimarika atavitumia. Anaweza akamtumia kwenye eneo la kitumishi, anaweza akamtumia kwenye eneo la kampuni, eneo la familia, eneo la mahali popote ambako Mungu amepanga kwamba huyu nitamweka pale. Kwa hiyo uwe na uhakika Mungu hata kuweka pale tu bila Mungu kukupitisha katika mazingira fulani ambayo ukija kukaa pale utakaa hapo vizuri ili Mungu aweze kupata utukufu. Inaweza ikawa ni nafasi ya kutumika katika mwili wa Kristo, itakujaribu kabla ya kwenda kuitumikia. Inaweza ikawa ni nafasi ya kusimama katika kampuni fulani, labda huko mbele Mungu atakupa kampuni yako, au utaweka kwenye kampuni ambayo kuna watu watakuwa chini yako. Kuna namna ambayo Mungu anaweza kukupitisha, na watu wengi wanaweza wasielewe jambo hilo wanapojikuta wako kwenye kampuni mbalimbali au kwenye kazi mbalimbali zenye changamoto, wanazikimbia. Kumbe Mungu ana makusudi na zile changamoto, ili kwamba kama ukiweza kustahimili zile changamoto, basi unaweza ukafaa kuja kuongoza kitu kama hicho. Inaweza ikawa nafasi ya kifamilia, nayo ni nafasi. Na hii nafasi ya kifamilia inaweza ikawa ni nafasi ya kuja kuwa mume wa mtu fulani au kuja kuwa na mke wa mtu fulani, ikiwa watu hawa ni watu ambao wanaamini katika kuishi katika familia. Mungu alinikutanisha na huyu mwanamke, Mungu alinikutanisha na huyu mwanamume. Kama ni Mungu anataka kuunganisha huo muunganiko, uwe na uhakika atakuandaa. Si kila mwanamume anaweza kuwa mume wa mtu fulani, sio kila mwanamume anaweza kuwa mume wa mtu fulani, na si kila mwanamke anaweza kuwa mke wa mtu fulani. Inategemea Mungu alimtengenezaje huyu na alimtengenezaje huyu. Anaweza akamfaa huyu, lakini wewe asikufae, kwa sababu hukutengenezwa kuweza kuishi na mtu wa aina hiyo. Kwa hiyo kila kitu Mungu anafanya maandalizi. Kama ni nafasi yoyote, hata iwe ndogo, ni ya kifamilia, ni ya kuja kusimama kama mke au mume wa mtu fulani, mke wa mtu fulani mahali. Nazungumza mtu fulani, hatufanani. Si kila mwanamume unaweza ukaishi naye, na si kila mwanamke unaweza ukaishi naye. Inawezekana nafasi yake alionayo ikakujaribu ni kubwa sana. Inawezekana namna alivyoumbwa na Mungu na kutengenezwa na Mungu. Kwa hiyo Mungu huwa anaona kabisa kama wewe utakuja kushika nafasi ya mke pale, utakuja kushika nafasi ya mme, kuna mahali Mungu anaweza akakupitisha. Ndio maana nikasema katika eneo la familia la maandalizi, si kila mwanamume anaweza kuwa mume wa mtu fulani, na si kila mwanamke anaweza kuwa mke wa mtu fulani. Japo katika kawaida kuna watu wanaweza wakatamani wakasema, ningekuwa na mke kama yule, ningekuwa na mume kama yule. We hujui tu, hizo ni siri za Mungu. Kuna mtu labda ukipewa hata mwezi umalizi naye, lakini huyo ataishi mpaka kufa. Lakini we mwezi umalizi naye kwa sababu hukutengenezwa kuwa, hukuandaliwa kuwa na mtu wa aina hiyo. Anaweza akamfaa huyu, lakini wewe asikufae kwa sababu hukupata maandalizi ya kuwa na mtu wa aina hiyo, kwa sababu kutengenezwa kuweza kuishi na mtu wa aina hiyo. Na hayo matengenezo, kama Mungu anakutengeneza, unaweza ukapita kwenye jaribu mbalimbali. Nazungumzia ile eneo la mke, lakini kuna eneo la familia, kuna eneo la kazi, kuna eneo la huduma, kuna eneo la mahali fulani ambalo Mungu anataka kukuweka.
Na unaweza ukaona pia kwa habari ya yule mwanamke alikuwa anaitwa Abigaili. Aliweza kuishi na mwanamume mpumbavu anaitwa Nabali. Si kila mwanamke angeweza. Abigaili alikuwa ametengenezwa kuweza kuishi na mwanamume mpumbavu, ameishi naye vizuri tu, lakini huyo mwanamume yamkini alikuwa anaonyesha upumbavu wake kila wakati, lakini bado Abigaili aliweza kuishi naye. Lakini ule mwanamume Nabali, ambalo ni sawasawa na upumbavu wake, Biblia inasema tafsiri yake ni upumbavu, alivyoonyesha upumbavu wake mara moja tu kwa Daudi, Daudi anataka kuua. Kwa nini? Daudi alishatengenezwa kuwa mfalme, alishatengenezwa huko kama tutakavyoona baadaye na mapito yake, lakini hakuwahi kutengenezwa kuwa na mpumbavu. Kwa hiyo huyu Nabali anaonyesha upumbavu wake kwa Abigaili na Abigaili anamvumilia. Lakini alivyokuja kujaribu tu kuonyesha upumbavu wake kwa Daudi, Daudi anataka kuua, mpaka Abigaili anatokea anamwambia Daudi, naomba umsamee mume wangu, kwa maana yeye ni mpumbavu kama jina lake lilivyo mpumbavu. Lakini maneno haya Abigaili anayomwambia Daudi hakuwahi hata siku moja kumwambia Nabali mume wake kwamba yeye ni mpumbavu, isipokuwa tu yeye anajua na kushukuru Mungu kwa kunitengeneza kuweza kuishi na mtu kama huyu, na tunasonga na tunakwenda mbele. Kwa nini? Abigaili alikuwa na maandalizi hayo mbele za Mungu kuweza kuishi na mtu wa aina hiyo. Mtu wa Mungu unanisikiliza, nazungumza kwa habari ya mapito au jaribu linalotokana na Mungu. Hili linakuwa na makusudi ya kukutengeneza kwa ajili ya baadaye. Mungu hamtumii mtu tu hivi, lazima utengenezwe. Kama nafasi hiyo iwe ni ya kibiashara, iwe ni ya kampuni, iwe ni ya kifamilia, iwe ni ya kitumishi, kama Mungu hajakupitisha unaweza ukafeli na ukayumbisha hata meli, kwa sababu hujatengenezwa na Mungu kuweza kushika nafasi ya namna hiyo. Ndio maana watu kama hayo lazima Mungu awapitishe tu, na wakati unapita unaweza usijue, isipokuwa tu wakati unapopita kwenye jaribu hili ambalo ni la Mungu, halilengi kukupeleka kwenye uovu. Ni majaribu sio ya kiovu, ni majaribu mapito mbalimbali ambayo yanalenga kitu cha kwanza. Ili jaribu ambalo linatokana na Mungu linalenga ujifunze kupata uvumilivu, linakupa uvumilivu, linakupa uwezo wa kuvumilia, kwa sababu labda mahali Mungu atakapokuweka utahitaji pia kuwa na tunda la uvumilivu. Lakini eneo lingine, jaribu hili la Mungu pia ambalo linaweza likapitia watu wengi, linalenga pia kukupa hekima. Katika mapito ya namna hii, hekima inakuja, hekima itaumbika, kwa sababu kuna vitu mbalimbali utapambana navyo. Lakini pia kwenye hili jaribu la Mungu, Mungu analokupitisha litakuzalishia busara. Busara itakuwa pamoja na wewe kama ile ya Abigaili. Ameweza kutuliza hasira ya mfalme kwa sababu tunda la uvumilivu aliweza kuwa nalo na alilipata kwa mapito ya mume wake yule Nabali. Lakini pito la kimungu pia linakufundisha kumtegemea Mungu. Linakufundisha kumtegemea Mungu, kwa sababu kuna mahali unaweza ukapita ukakosa msaada kabisa. Kila mtu ambaye ungedhani atakupa msaada unaona hakupi. Nguvu za Mungu unazo. Uzuri mapito ya Mungu huwa yanakuzamisha kwenye kuomba, huwa yanakupa mafuta ya kuomba. Kwa hiyo unaweza ukakosa msaada mahali popote na msaada wako ukawa ni Mungu tu. Kumbe ni Mungu anakufundisha kumtegemea yeye, kumlilia yeye peke yake, anakutengeneza namna hiyo. Lakini pia ili pito la Mungu linalenga kukupa uhodari na ushujaa. Linakupa uhodari na ushujaa. Tunamwona Joshua pia kwenye ile Joshua kwanza yote pale, kwenye Joshua kwanza mstari wa 6 na ule mstari ule wa 7 na wa 9, tunaona hapo kwamba Joshua mpaka kuaminiwa kuchukua nafasi ya Musa, sio kwamba Mungu alimpendelea. Tayari alishapita mapito mbalimbali na Musa. Ni mvumilivu. Mahali watu wote wanataka kurudi Misri, yeye na Kalebu walisema hapana, hatuwezi kurudi Misri. Yalikuwa ni maandalizi, na ndio maana Mungu akaona huyu anastahili kuchukua nafasi ya Musa. Kwa nini? Wale wengine wote hawawezi, yeye ameweza kustahimili pressure. Kwa inakupa uhodari na ushujaa. Wakati Mungu anazungumza na Joshua, anamwambia uwe hodari na moyo wa ushujaa. Hamwambii nitakupa uhodari, Anamwambia uwe hodari. Kwenye mapito haya ya Mungu yanatengeneza. Ndio maana kuna mtu akipita mahali fulani huwezi kumtikisa tena. Mahali alipopita huwezi kumgusa, kwa sababu amepita mambo mengi, ameweza kuvumilia mengi. Kwa hiyo anapata ushujaa, ana experience ya mahali alipopita. Kwa hiyo hata ukimweka mahali atafanya vizuri. Yakitokea mawimbi, alishaona mawimbi mazito kwenye maeneo kama hayo. Kwa hiyo mapito ya Mungu yanalenga kukupa uhodari na ushujaa. Ndio maana leo hii kuna watu wamekuwa wana maombi na Mungu anajivunia, lakini huo wana maombi haukuja hivi hivi. Walipita wakazama kwenye maombi, na walipovuka ile nguvu ya maombi haikuwatoka, imeendelea kuwa nayo, wanaendelea nayo, wanaitwa wana maombi. Wanaweza wakaangusha vitu vizito, lakini si tu ni kwamba ni watu walipita tu hivi hivi maombi yakaja. Kuna mahali walipita wakakaa kwenye maombi, nguvu ya maombi ikawajia, wakavuka, lakini Mungu aliwawinda ili wawe na mwana maombi hodari. Kwa hiyo aliwatesti kwa njia hiyo. Lakini ile jaribu la Mungu pia ambalo Mungu analiruhusu linamfundisha mtu kujifunza kuwa na kiasi. Kujifunza kuwa na kiasi. Utajifunza kuwa na kiasi katika jaribu unalopitia lililoruhusiwa na Mungu. Lakini pia linakufundisha kutunza uvumilivu, kuwa mvumilivu na kutunza siri za Mungu. Wakati unapopita kwenye mapito kama hayo, linakufundisha kuwa mvumilivu na kutunza siri za Mungu. Tutaenda kuona kwa mifano kibibilia namna haya mambo yalivyokuwa. Lakini pia ili jaribu linaloruhusiwa na Mungu linakufundisha kutokukata tamaa. Litakufundisha kutokukata tamaa. Na hivi vitu vyote ukivipata na ukivuka kwenye hilo darasa, basi Mungu akikuweka kwenye ile nafasi, unakaa hapo. Watu wengine wanaweza kukata tamaa, sio, lakini sio wewe. Watu wengine wanaweza akaogopa, lakini sio wewe. Watu wengine wanaweza wakaongea sana wanapoona kitu fulani, lakini sio wewe, kwa sababu ulishapitishwa. Mungu amekuweka hapo akiwa amekupitisha tayari. Lakini pia jaribu hili ambalo Mungu analiruhusu kwa mtu ambaye anakusudia kwenda kumweka mahali fulani kwa mpango wake na makusudi yake, asimame pale Mungu apate kutukuzwa. Jaribu hili linakupa kustahimili pressure za watu na kufanya maamuzi ya busara. Linakupa kustahimili pressure za watu na kufanya maamuzi ya busara. Ndio maana watu wengi pia wamejaribiwa katika hilo eneo. Anaweza akakaa kwenye kanisa lenye pressure akakimbia, anataka akimbilie kwenye kanisa lisilokuwa na pressure, wakati Mungu anataka kuja kumpa huduma baadaye. Hawezi akaaminika, kwa sababu ile huduma itakuja, kutakuwa na pressure, utakimbia tena. Lakini kumbe ungestahili pale ukapambana na zile pressure, basi ungekuja kustahimili kuwa na kitu chako, na pressure zingekuja hapo zisingekutikisa. Iwe ni kwenye kampuni, kuna mambo pale yanaweza akatokea ukaona haendi vizuri, kuna pressure za ajabu ajabu. Kumbe Mungu amekusudia kuja kukupa kampuni yako mwenyewe, au amekukusudia kuja kukuweka mahali ambako kutakuwa na watu wako walioko chini, na pressure kama hizo zitakuja. Sasa kama ulikimbia zile pressure nje ya mpango wa Mungu, ndio maana kuna madarasa ambayo watu wanapita, wanaweza wakaota wako darasani, darasa lile lile havuki, yuko darasa la saba wakati alishamaliza chuo kikuu, amevaa na zile nguo za darasa la saba, yuko anavaa nguo za sekondari wakati alishamaliza chuo kikuu siku nyingi. Hayo ni madarasa ya Mungu. Ina maana kuna mahali hujavuka. Inawezekana kuna mtihani unakuja kwako unafeli, na ukifeli mtihani unarudia darasa, ukifeli mtihani unarudia darasa. Kwa hiyo mtu aliyestahimili pressure, ndio maana pale anasema heri yule mtu astahimilie majaribu. Ili jaribu ambalo Mungu anasema astahimilie jaribu, maana atapata stara. Ni majaribu haya ya Mungu ambayo anayaachia kwa lengo. Mungu hakusudii kumwangamiza mtu wakati anaporuhusu jambo fulani lipite kwenye maisha yake. Sio jambo la kumwaibisha, ni pressure fulani, ni hali zinazokuja ili kwamba baadaye aweze kuyasimamia makusudi yake kwenye familia, aweze kuyasimamia makusudi yake kwenye ndoa, aweze kuyasimamia makusudi yake kwenye kanisa, aweze kuyasimamia makusudi yake kwenye kampuni fulani ambao Mungu amemweka. Lazima ufundishwe na Mungu kwa njia hiyo. Wafilipi sura ile ya 4, Wafilipi sura ya 4 mstari wa 11 hadi wa 13, unaona Paulo akizungumza jambo hili la kujaribiwa na Mungu.
Wafilipi sura ile ya 4 mstari wa 11 hadi wa 13. Anasema, si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyonayo. Najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa. Katika hali yoyote na katika mambo yoyote. Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Paulo anazungumza experience yake kabla ya kuwa mtumishi, wakati Mungu anamfundisha. Kuna mahali nasoma Paulo anazungumza mwenyewe, anasema nilipotokewa na Bwana nilienda zangu huko Uarabuni, nikakaa huko miaka 18 nikifundishwa na Mungu mwenyewe. Sasa alikuwa anafundishwaje? Kwa mapito mbalimbali. Na anamalizia anasema, na injili ninayowahubiria mimi sijafundishwa na mwanadamu, nimefundishwa na Mungu mwenyewe. Hata akija malaika akiwafundisha injili iliyo ya namna nyingine tofauti na hii niliyowafundisha, huyo malaika na alaaniwe. Aliwezaje kusema haya? Unaona, nasema nimefundishwa kulala njaa, nimefundishwa kuwa uchi. Hivi utamfundishaje mtu kulala njaa? Kwa mfano, naanza kufundisha kulala njaa, unalala hivi, unajua unalala hapo kitandani, unakiona chakula, unaacha kula. Hazungumzi niliacha kula, hazungumzi nilifunga. Maana yake alitaka kula, hakuna chakula. Alitaka kula, hana hela maybe. Kwa hiyo sio kwamba chakula kilikuwepo akafunga. Hapana, alipita mapito fulani, hawezi, hapati chakula na angependa apate chakula. Nimefundishwa kuwa uchi. Alifika mahali yamkini katika mapito yale hana mavazi na hajui atoe wapi. Kwa nini? Leo na kesho kuta watamjia watu wenye njaa, watamjia watu hawana mavazi. Utamtikisaje Paulo kwa mfano katika mazingira namna alivyofundishwa na Bwana namna hiyo? Kwa haya yanaitwa mapito ya Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo Mungu amekusudia kumpa mtu kwa kadri ya vipawa na karama ambazo Mungu anataka avitumie. Mungu anataka kumuinua mtu huko chini, amfanye awe jasiri, awafanye awe shujaa, lakini lazima apite katika mazingira fulani. Yuko mtu mwingine pia anaitwa Daudi. Kabla ya kuwa mfalme wa Israeli, Daudi alijaribiwa. Nafasi aliyokuwa anaenda kushika ilimjaribu. Kwenye Samueli wa kwanza mstari ule wa 16, Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13, hapo ndipo Daudi alipakwa mafuta. Daudi alipakwa mafuta kwenye Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13. Na yale mafuta aliyopakwa Daudi sio mafuta ya kumfanya kuwa mfalme. Alipakwa mafuta ya kuwa mfalme, yalikuwa ni mafuta ya maandalizi ya kuja kuwa mfalme, na haikuwa rahisi, yalimletea shida. Daudi labda angeambiwa mambo angepambana nayo, huenda angesema chagueni mwingine. Lakini kitendo tu kwamba kuna nafasi ambayo ataenda kushika isiyokuwa ya kawaida. Kuliongoza taifa la Israeli hakuhitaji mtu wa mchezo mchezo, ilihitajika mtu aliye shujaa, na Daudi hakuwa shujaa, alifanywa shujaa. Napenda niseme jambo hili, Daudi hakuwa shujaa, alifanywa shujaa. Mungu anaweza akamuinua mtu dhaifu akamfanya hodari. Mungu anaweza akamuinua mtu asiyefaa akamfanya asiyefaa. Mungu anaweza akamwokota mtu kwenye jalala kabisa akamfanya mtakatifu na watu wakashangaa. Kwa hiyo Mungu anaweza akachukua chochote na kukitumia. Daudi hakuwa shujaa, alifanywa na Mungu kuwa shujaa. Yale yalikuwa ni mafuta ya kumwandaa kuwa mfalme wa Israeli. Hakupata ufalme kirahisi, haikuwa rahisi namna hiyo. Kuna mambo tunayataka kirahisi kirahisi rahisi tu yatokee kwetu, lakini nakwambia kama mtu wa Mungu unayenisikiliza, kama Mungu amekukusudia kukuweka mahali, kukufikisha mahali, uwe na uhakika lazima Mungu atakuandaa, lazima Mungu atakutengeneza. Utapambana na manefili, utapambana na maanaki, ukiyashinda basi unastahili kuwekwa hapo kwenye nafasi. Na ndio maana mara nyingi Mungu akimwita mtu anamwambia usiogope. Kwa nini anakuambia usiogope? Huwezi kuambia usiogope kama hakuna kinachoogopeshwa. Manake kuna, kwa nini uniambie nisiogope? Kwa nini anamwambia Joshua mara tatu usiogope, niko pamoja na wewe, usiogope, usiogope mara tatu? Kwa nini anasema?
Huwezi ukaambiwa usiogope kama hakuna vya kuogopesha. Unaweza ukaogopeshwa na maneno ya watu, unaweza ukaogopeshwa na mazo, chochote kile. Shetani anafanya njia yoyote kukutia hofu, kuogopa. Lakini Mungu kama anakuandaa kwa ajili ya kushika nafasi fulani, atasimama na wewe. Daudi hakupata ufalme kirahisi. Watu wengi tu wanafikiri Daudi alipigana vita tatu. Daudi alipita jaribu la kwanza analokutana nalo, haya mafuta yalimletea shida. Tunaweza tukasema yalimjaribu haya mafuta aliyopakwa, kwa sababu Daudi alipakwa mafuta mara tatu. Daudi alipakwa mafuta mara ya kwanza kwenye Samueli wa kwanza sura 16 mstari wa 13 ya kumwandaa kuwa mfalme. Lakini mara ya pili Daudi alikuja kupakwa mafuta kuja kumfanya mfalme au kiongozi wa kabila moja tu la Yuda. Na mara ya tatu alikuja kupakwa mafuta kumfanya kuwa mfalme wa taifa lote la Israeli. Kwa hiyo yale mafuta ya kwanza yalikuwa ni kumwandaa Daudi kwa ajili ya kuja kuwa mfalme. Angalia, jambo la kwanza nalopambana nalo ni vita ya dubu. Dubu hakuwahi kuja siku zote alizokuwa anachunga wale mbuzi na wale kondoo wa mzee Jese, lakini alipopakwa tu mafuta dubu amekuja. Daudi amepambana na dubu. Daudi amepambana na vita ya pili ya simba, amemrarua simba, amemnyang'anya kondoo. Kuna mahali kwenye Zaburi fulani Daudi analia mbele za Mungu, Mungu anamwambia naifundisha mikono yako vita, naifundisha mikono yako kuweza kukunja upinde wa shaba. Huwezi kwenda kuwa mfalme wa Israeli legelege. Vita ya tatu Daudi anayopambana nayo ni vita ya ndugu zake. Iko kwenye Samueli wa kwanza sura ile ya 17 mstari wa 28 hadi 29. Nazungumza jaribu la kwanza, jaribu linaloruhusiwa na Mungu lenye kulenga kukuimarisha kabla yale majaribu mawili ambayo nitazungumza kama nikipata nafasi. Lakini vita ya tatu Daudi aliyopigana nayo ni vita ya ndugu. Iko kwenye Samueli wa kwanza ile sura ya 17 28 hadi 29. Wakati ametoka kule sasa amekuja kuangalia vita. Ndugu yake kaka yake Eliabu anapambana naye, anamwambia na ujua moyo wako ni mbaya sana. Kwa hiyo ananyanyukiwa vita ya maneno na Eliabu na ndugu zake. Lakini vita ya nne Daudi aliyopigana nayo ilikuwa kubwa, ni vita ya Goliath. Bado hajawa mfalme. Kwa nini anapambana hivyo vita vyote? Mungu alikuwa anataka akienda kukaa kwenye kile kitu ni mtu hodari. Sasa mtu amepambana na dubu, mtu amepambana na simba, mtu amepambana na maneno ya ndugu, mtu amemuua Goliath. Utamtikisaje kwa mfano akikaa hapo kwenye hicho kiti? Ni tofauti na mtu aliyetoka huko tu akapaka mafuta akaambia kaa hapa. Anaweza akakimbia hata vita ya fisi akakimbia, lakini si Daudi. Daudi amepigana. Lakini hata alivyomuua Goliath bado hakuwa mfalme. Aliingia vita ya tano ya kupambana na Sauli mfalme. Sauli hataki kutoka mahali hapo. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, kuna tofauti ya mtumishi mwenye upako lakini hana experience yoyote, hajawahi pita pito lolote la kujaribu kutikisa hata utumishi wake. Ni watu wawili tofauti, na ambaye amepitishwa na Mungu mapito mbalimbali kabla ya kuaminiwa katika huo utumishi. Ni tofauti kabisa. Kuna tofauti pia ya mtu anaenda kushika nafasi ya kampuni, hajawahi kupita pito lolote la kujaribiwa kwenye kampuni yoyote, hajawahi kuona hata vita ya wafanyakazi walioko chini. Anaweza akajikuta anafukuza fukuza watu tu. Nakumbuka ushuhuda wa baba mmoja alinishuhudia, ana kampuni kubwa ya ujenzi wa barabara. Mtoto wake amemrithisha pale akae pale, ametoka tu chuo kikuu, ni injinia kama yeye, kaa hapo, anafukuza watu ovyo ovyo. Baba yule anamuita mtoto wake, anamwambia hatuendi hivyo. Kwa nini? Hajawahi kusikiliza matatizo ya watu, hajawahi kuwa na utu. Huyu amerithishwa tu, lakini baba yake ameaso, amepita nao watu. Baba anamwambia hawa watu nimetoka nao mbali, huwezi ukawapelekesha hivyo, hawa watu ni watu wazima. Kwa nini? Amekaa pale, hajajaribiwa, hajawahi kupita kitu chochote. Kwa kuna tofauti ya experience za namna hiyo. Fikiria mtu anamjia Sauli, anamjia huyu Paulo, anamwambia hana chakula. Paulo hawezi kumwambia we ni mzembe. Ni mtu mzima amekuja, amemwambia mtumishi wa Mungu Paulo, nimekosa chakula leo usiku. Hawezi kumwambia we ni mzembe, naona una mikono, mbona hufanyi kazi? Kwa nini? Yeye alishawahi kufundishwa kulala njaa, kwa hiyo anajua kabisa yamkini ni pito tu, ngoja nimpatie hata chakula akale chakula.
Ndio maana watu wanaweza, watu ambao wamepita kwenye experience mbalimbali wanaweza kusolve matatizo ya watu hata bila kuwaombea. Anajua hiki, anazungumza naye tu kwa experience, anavuka. Kuna kipindi fulani kwenye maisha yangu niliwahi kushuhudia jambo hili kabisa, kwamba kuna wakati watu wangeweza wakaona mtu anatembea amevaa vizuri, anakuomba nauli katika nchi yetu, anakuomba nauli, unaweza ukasema huyu ni tapeli, mbona amevaa vizuri? Ni kwa sababu watu hawajai kupita. Nikamwambia mimi nimewahi kupita kuvaa vizuri na natembea kwa mguu, sina nauli. Kwa hiyo kwa sababu nimewahi kuvaa vizuri na ninatembea kwa miguu, sina nauli, siwezi nikamkuta mtu anayetembea amevaa vizuri ananiomba nauli nikamnyima, nikawaza nitapeli. Hapana. Kwa nini? Nishawahi kupita huko. Kwa hiyo kuna mahali ambako Mungu akikupitisha ana makusudi. Na hapa ndipo panamtofautisha pia Musa na Haruni. Musa aliandaliwa, Haruni hakuandaliwa. Hakuandaliwa. Musa amepita mapito mengi. Musa amechunga huko miaka 40. Anakutana na Mungu kule. Haruni alikuja tu. Mungu anamwambia kwanza ni mabishano kati ya Musa na Mungu. Mpaka Musa anamwambia basi huyo ndugu yako atakwenda na wewe. Mimi sitasema na yeye. Mimi nitasema na wewe Musa, na wewe Musa utasema na Haruni. Mimi nitakuwa Mungu kwako na wewe utakuwa Mungu kwa Haruni. Kwa nini? Huyu Haruni hata sauti ya Mungu hawezi, hata akisema Mungu hawezi kusikia. Huenda hajawahi kulala njaa, lakini Musa amelala huko maporini. Amewahi kukaa huko na mbuzi na kondoo kule. Amewahi kusuluhisha vita ya Misri na Mwisraeli. Amewahi kusuluhisha kilichomfanya akakimbia ni kujaribu kutafuta suluhu mpaka akajikuta ameua. Ameenda pia huko kwa kuhani wa Midiani kule kwa Yethro kule, amekuta wadada wanaonea pale, hataki kuona mtu anaonewa. Amepigana, amewasaidia kuweza kuchota maji. Sasa huyu Haruni amemsaidia nani hata kuchota maji hata siku moja? Sasa ndio maana unakuta ukimwona Musa anafanya vizuri, Haruni kidogo tu ameshaenda kukaa na Miriam, wameshaanza kumsengenya sengenya Musa kwa sababu hajawahi kupita, hajui hata kusema watumishi ni vibaya, anasengenya tu pale. Musa ameenda mlimani, amekaa huko siku 40 tu. Haruni hajawahi kustahimili pressure za watu. Amerudi amekuta Haruni ameshafanya kitu watu wanachotaka. Ameshawaambia leteni, leteni nani zenu, leteni pete zenu za masikioni niwatengenezee ndama. Kwa nini hii ilitokea kwa Haruni? Haruni hakuwa na maandalizi. Hakuwa na maandalizi katika kile alichokifanya. Alikuwa anamtegemea Musa. Kwa hiyo Musa alifanya vizuri kwa sababu alikuwa na maandalizi, lakini si Haruni. Kwa katika mazingira hayo, sijui Mungu anakuandaa kukuweka mahali gani, lakini kuna wakati utapita kwenye majaribu. Ni vizuri kuweza kutulia, kuweza kujua kwa nini unapita kwenye jaribu kama hilo, kama sio jaribu linalokupeleka katika uovu, kwa sababu amekwisha kusema Mungu hamjaribu mtu katika uovu, lakini furahini mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Kwa katika mazingira kama hayo, inawezekana kabisa Mungu akawa anamwandaa mtu kwa ajili ya nafasi fulani atakayokuja kuishika. Inawezekana ni kwenye familia, inawezekana ni kwenye kanisa, inawezekana ni kwenye kampuni. Hata kama ni watu wanne watano watawaongoza, na Mungu ndiye anataka awaongoze, basi Mungu anaweza akampitisha huyo mtu katika majaribu ambayo ni mbalimbali, ambayo hayo majaribu yatamsaidia, yanamuimarisha. Anapokuja kukaa hapo, anakaa hapo kitofauti kabisa. Ndio maana kuna watu wakikaa mahali huwezi ukawatikisa tena, kwa sababu namna Mungu alivyowapitisha, namna Mungu alivyowafundisha. Baadaye kwanza naweza akafika akasema, ninakushukuru Mungu kwa sababu kama nisingepita pale, sijui kama ningeweza utumishi, sijui kama ningeweza kukaa na huyu mtu, sijui kama ningeiweza hii kampuni, lakini kwa makusudi yako nilipita, kwa nilipata uzoefu ambao unanisaidia kuweza kuyafanya haya ninayoyafanya. Hilo, mtu wa Mungu, ni jaribu ambalo Mungu analiruhusu mwenyewe. Liko jaribu lingine ambalo nitasema kwa dakika kama mbili kama tano, alafu tutaruhusu maswali. Jaribu lingine ni jaribu linalotokana na mtu kumpatia shetani nafasi. Sasa hili si la Mungu. Jaribu linalotokana na mtu kumpa shetani nafasi, hili ndilo sasa anazungumza katika Yakobo ile sura ya kwanza mstari ule wa 13 hadi wa 15, anasema mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kumjaribu. Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe kumjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Kwa hiyo liko jaribu ambalo kwenye maisha yetu pia, ambao kwa kweli katika jaribu hili ni mengi sana. Ukija ukachunguza majaribu mengi watu wanaopitia, unaweza kugundua kwamba walimpa shetani nafasi. Kuna mahali waliamua maamuzi mabaya, kuna mahali walijihesabia kupita kiasi, kuna mahali walifanya vibaya. Kwa kuna jaribu ambalo linaweza likatokea kwenye maisha ya mtu kwa sababu ya kumpa shetani nafasi. Waefeso sura ile ya 4 mstari ule wa 27 anasema wala msimpe shetani nafasi. Wala msimpe shetani nafasi. Katika jaribu hili la pili ndilo ambalo Mungu anasema Mungu hawezi kumjaribu mtu kwa uovu. Lazima tuelewe jambo hili. Hasemi hawezi kumjaribu mtu. Mungu anaweza kumjaribu mtu katika mitihani mbalimbali kwa ajili ya kumwandaa kuja kushika nafasi fulani, lakini si katika uovu. Kwamba Mungu hawezi kukujaribu wewe ukafanye ukaibe au ukafanye dhambi fulani. Mungu hawezi kukujaribu huko. Huko ukiona ni tamaa yako inakuvuta au ni umempa shetani nafasi. Sasa katika majaribu haya, katika hili jaribu ambalo mtu anampa shetani nafasi, namna yake ya kutoka kwenye hili jaribu ni tofauti kabisa. Lakini kuna watu ambao tunaweza tukaona kwenye Biblia ambao jaribu hilo lilitokana na kumpa shetani nafasi. Daudi kwa mke wa Uria alimpa shetani nafasi, kwa sababu mahali Daudi alipotakiwa awe vitani hakuwepo. Kwa kuna mahali alitakiwa kuwa hakuwepo. Kwa hiyo akawa kwenye kijumba chake cha juu anakaa pale, na shetani akamsogeza ule mwanamke yule akaenda kuoga pale. Kwa hiyo ndiye alifungulia huo mlango, na ndio maana hilo jaribu lilimpelekesha Daudi sana katika maeneo ambayo Daudi alipita kwenye majaribu mbalimbali. Utagundua mlango huo ndio alioufungua Daudi. Tunaona pia jaribu kwa mfano la Yona kutupwa kwenye bahari. Lile ni jaribu ambalo yeye mwenyewe alifungua mlango, kwa sababu alitakiwa kwenda Ninawi, yeye akaenda Tarshishi. Kwa hiyo aliacha kuitii sauti ya Mungu. Kwa kitendo kile cha kukataa kuitii sauti ya Mungu, akajikuta ameelekea mwelekeo mwingine. Kwa lile jaribu lililotokea kule ni jaribu ambalo Yona mwenyewe alijitakia. Lakini katika jaribu lile ambalo Yona mwenyewe alijitakia, liliingiza pia watu wengine kwenye majaribu. Na mara nyingi nafundisha hiki, jaribu la mtu mmoja linaweza likabeba wengine pia. Kuna jaribu moja linaweza likawa kwenye familia likabeba familia yote, lakini ni mtu mmoja tu. Meli nzima ya familia inataka kuzama kwa sababu ya mtu mmoja tu amefungulia hilo jaribu. Na namna ya kutoka kwenye hili jaribu watu wengi hawajui. Jaribu hilo unatakiwa ufanye nini uweze kutoka haraka, kwa sababu yanaweza likaendelea likaendelea likaendelea. Angalia jaribu la Yona limesababisha watu wengine wamepoteza mali zao, wamezirusha kwenye bahari, wengine mali zao zimepotea, uchumi wao umepotea kwa sababu ya mtu mmoja tu anataka kuyumbisha meli nzima. Na jaribu kama hilo pia linaweza likazalisha washabiki wakakaa wakashabikia lile, kwa sababu majaribu mara nyingi, jaribu hili ambalo mtu anafungua mlango mwenyewe, mara nyingi linaweza likasajili watu ili kukazia maarifa. Kuna watu wanasajiliwa, wanakuwa upande mwingine, kwa hiyo wanaanza kushambulia, wanachochea lile jaribu, wanalishambulia lile jaribu, wanaachilia maneno mabaya. Lakini yule aliyefungulia jaribu, kama asipokuwa makini, akapambana na wale watu ambao ni catalyst, wanakuja kulifanya jaribu liwe ngumu, huwa atakaa kwenye jaribu muda mrefu, kwa sababu tatizo si kupambana na watu ambao wanasema jaribu hilo. Kikubwa ni kusemezana na Mungu, kujua ni wapi ulipoanguka ukatubu, ili Mungu apate kukurejesha. Nitalizungumzia Mungu akijalia wakati mwingine ili jaribu linalotokana na kumpatia shetani nafasi na namna ya kutoka kwenye hili jaribu. Mungu akinipa nafasi zaidi nitakuja kulizungumza kwa undani na namna ya kutoka kwenye hili jaribu la kwanza na la pili, na Mungu atatusaidia. Ninaona muda umekwenda sana, niache hizi dakika, nafikiri tumebakiza kama dakika 10, nimkaribishe kiongozi anayeongoza ili aweze kuchukua nafasi na kuzungumza. Karibu sana.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, mwalimu na mhubiri Valence Vincent wa Nuru ya Ng'aa Gizani Ministry kutoka pale Sinza, Dar es Salaam, Tanzania, kwa kuweza kutufundisha sehemu ya kwanza ya jaribio lako na mlango wa kutokea.
Amen.
Jaribio lako na mlango wa kutokea. Kwa kweli ni somo pana, ni somo zuri, na nina imani kabisa kwamba wote ambao tupo katika line kwa hivi sasa tumeweza kulipokea vizuri kabisa. Lakini kwa sababu hii ni Bible study, huwa hatuishi hapo. Kama unavyofahamu, huwa tunajaribisha kondoo dukuduku ambalo inawezekana tumekuwa nalo baada ya kukusikiliza tulichozungumza, ama katika kile ambacho tulitegemea kukisikia na hatujaweza kupata nafasi ya kukisikia. Kumbuka basi ni muda maswali na majibu unaingia. Watu wote kwa hivi sasa laini zetu wote zipo katika mute. Utakapokuwa tayari, na tunaomba uwe tayari kwa sababu tuna kama dakika 7 tu zimebakia kwa siku ya leo kabla wenzetu Team 7 hajaingia. Angalia simu yako, bonyeza alama ya nyota nambari 6 mara moja tu, utakuwa hewani. Jitambulishe japo kwa jina la kwanza na pale ulipo, and then tafadhali ulize swali lako ama kuchangia. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Nafikiri ni dadangu Angela huyu kutoka Asia. Karibu.
Asante, nashukuru sana kaka Jerry, na napenda sana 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 kumshukuru Mungu mtumishi Valence Vincent kwa somo zuri sana alilofundisha siku ya leo. Kweli nashukuru kwa sababu nilikuwa namuomba sana Mungu na nakuwa nataka kujua majibu ya maombi yangu kupitia majaribu ambayo nilikuwa nimepitia, na leo nimepata hayo majibu. Nashukuru sana kwani yamekuja kwa wakati, na namtukuza Mungu kwa hilo. Ubarikiwe sana sana mtumishi Valence Vincent kwa huduma yako na somo lako zuri pia.
Amen. Amen. Utukufu kwa Bwana Yesu.
Amen, amen.
Bwana asifiwe.
Amen, amen. Karibu, jina la kwanza na pale ulipo.
Ninaitwa Joyce Waiguru from Jacksonville, na nimeshukuru sana kwa kusikiza neno la Mungu leo. I am really so thankful for what the man of God has spoke tonight. I am just so blessed. Kwa kweli, majaribio mengine ukipitia, you count it all joy. And nimesema asante sana. Nasikia kubarikiwa sana. I don't even know what to say, but I really like the Umoja, and I'm so grateful for what God is doing through this ministry. I've always been blessed every time I tune in, and may God bless you guys so much. Barikiwe sana mtumishi, asante sana kwa neno. Limekuja kwa nguvu kabisa na baraka. Amen.
Amen, amen. Asante sana Dada Joyce.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Jina la kwanza na pale ulipo, karibu.
Mimi ni Ana, Minnesota hapa.
Karibu.
Asante. Napenda kumshukuru Mungu pia kwa mtumishi wa Mungu Pastor Vincent kwa neno hili la leo, limenibariki sana. Lakini alipokuwa anafundisha nikawa najiuliza, mimi nimepita majaribu mengi, lakini hivi jaribu la unywaji, la kuzamia kwenye huo unywaji wa kukusababishia mambo mabaya yamekutokea na nini, hivi hili jaribu linatoka kwa Mungu, ni jaribu la kwa Mungu kama alivyokuwa anasema. Lakini hapo alipoanza na jaribu la linaloletwa na shetani na halafu ukaliachia likakuingia likakuingia in deep na maneno yakaongelewa juu ya lile jaribu, likaja likakuletea matatizo makubwa. Hapo kutoka kwake ndo inakuwa ni shida sana. Ndo amesema ataliendeleza hilo jaribu. Hapo ameugusa moyo wangu sana. Nafikiri atakapoliendeleza hilo, mimi ndo nitapata majibu ya majaribu yangu ambayo niliyapitia. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi Valence, na I can't wait utakapoendelea na hilo jaribu linaloletwa na shetani. Amen. Mungu akubariki sana.
Amen, amen. Sana sana dada yetu Ana kutoka pale Minnesota kwa changizo hilo. Nasikia sauti nyingine ya mtumishi, karibu.
Amen. Haleluya.
Amen. Jina la kwanza na pale ulipo.
Kwa dada. Amen. Ni mimi unazungumza na mimi?
Ano, endelea mtumishi, karibu.
Mimi ambaye nimezungumza.
Amen, amen.
Amen, asante. Kwa Ana amezungumza jaribu linalotokana na shetani. Hili sio jaribu linalotokana na shetani. Nimesema ni jaribu linalotokana na kumpa shetani nafasi, ambapo baadaye nitaenda kuzungumza ile jaribu la tatu nikija nikipata nafasi. Lakini jaribu la pili ni jaribu linalotokana na kumpa shetani nafasi. Maana yake kama hakupewa nafasi, asingekuwa na uwezo wa kuachilia hicho kitu ambacho ameachiliwa kwa huyo mtu au kukifanya kwa huyo mtu. Na jaribu hili linalotokana na kumpa shetani nafasi, ili halitokani na Mungu, ndio linatokana kama nilivyosema katika wa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 13, anasema mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kumjaribu mtu na maovu, wala mwenyewe hajaribiwi amjaribu mtu. Lakini kila mtu hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Kwa hiyo nimtie tu moyo dada Ana, nitakapokuja kuzungumza namna ya kutoka kwenye jaribu ambalo unajikuta kila wakati unampa shetani nafasi, basi yamkini akatoka kwenye jaribu hilo, kwa sababu iko njia kabisa mtu anaweza akaitumia kwa njia ya maombi na akatoka kwenye jaribu ambalo anajikuta kila wakati anampa shetani nafasi.
Bwana asifiwe.
Amen. Nafikiri ndo hilo mtumishi. I can't wait kusikiliza hilo.
Amen.
Ubarikiwe sana.
Amen.
Amen, amen. Nasikia sauti ya Jennifer, karibu.
Yes, Bwana asifiwe. Nilikuwa asante sana mtumishi mchungaji kwa neno lako, kwa kweli limenifundisha sana. Lakini nilikuwa nataka kumwomba mtumishi Jerry, naweza mkapost hizo nani verses alizotumia kuna nini kufundisha siku leo.
Ninafikiri swali lako la Jennifer ni kama unaweza ukapata notes ya kipindi cha siku ya leo.
Na kama naweza nikapata mistari ya Biblia aliyotumia mchungaji kufundisha leo,
Amen.
kama inaweza ikapost kwenye Umoja.
Yes, huwa tunatuma hizo information kila baada ya kipindi, kwa hiyo usio na wasiwasi. Tega sikio.
Okay, asante, asante sana.
Amen. Amen. Naam, karibishe mtu wa mwisho kwa sababu ya muda.
Sifiwe. Mi naitwa Faustus, naongea kutoka Wisconsin.
Amen. Amen.
Oh no, kutoka Seattle. Na namshukuru Mungu kwa somo la leo, na kitu nilikuwa nataka kuongeza tu hapo, vile mimi najua na nilivyo mwelewa mchungaji.
Amen.
Unajua tunakuwa katika maisha ya kila siku tunakuwa na mambo mengi sana, na sasa tunapozungumzia majaribu yako mengi sana. Kuna majaribu mengine yanatuimarisha, ni kama changamoto, umeona. Sasa wakati mwingine tunajisahau sisi wenyewe, tunampa shetani nafasi, kwa sababu tunajua kabisa nikienda klabuni leo, nikienda kukaa na walevi nikikunywa, naweza nikanywa zaidi, sawa. Sasa ukiamua kutokwenda kunywa kule baa, hutaweza kuingia kwenye changamoto ambazo ziko kwenye baa. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu sisi wenyewe tunapaswa tujiangalie na kujitathmini. Wakati mwingine hata katika shughuli zetu za kila siku kuanzia asubuhi mpaka jioni, tunapaswa wakati mwingine kufanya kitu kama recap, kwamba unajitathmini mwenyewe ni changamoto ngapi umezipitia leo. Je, hizo changamoto ulizopitia zinakuimarisha au zinakujenga? Sawa, kwa sababu kuna baadhi ya majaribu yanakuimarisha. Ukipita kwenye hayo majaribu, ukitoka hapo hurudi tena huko. Umeona? Kwa hiyo mimi namshukuru mchungaji na naomba tu tuendelee na hilo somo, na kikubwa tuendelee kujitathmini mara kwa mara, sana sana katika hizi changamoto ambazo tunazipitia, na changamoto na matatizo tunayoyapitia mara nyingi tunaomba tu yawe ni sehemu ya maisha yetu ambayo yanatuondoa kutoka sehemu moja yanakwenda sehemu nyingine. Sababu wengine zamani tulikuwa hatusali sana, lakini sasa hivi tunasali, tunaona faida ya kusali, umeona. Lakini wakati tulikuwa hatusali, tulikuwa tunakutana na changamoto nyingi sana. Hata Mungu humjui. Mtu mwingine anaweza kuambia wewe nini bwana, wewe unasali kila siku, wewe unamjua Mungu wewe. Mungu kama angekuwa anakusaidia ungepata matatizo kama haya hapa. Kwa hiyo mimi namshukuru sana mchungaji na nitaendelea kusikiliza hilo. Ni hayo tu. Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Asante sana Brother Foster kutoka pale Seattle, Washington, kwa changizo hilo zuri kabisa. Naam, kwa sababu ya muda nalazimika kuweka nukta kwa siku ya leo. Shukrani nyingi ziwafikie wote ambao tumeweza kuwa pamoja, specifically ambao waliweza kupata nafasi ya kuuliza ama kuchangia kwa siku ya leo. Dada yetu Angela kutoka visiwani kule Singapore, Sister Joyce kutoka pale baharini Florida, na dada Anna kutoka Twin Cities, Jennifer, na sauti ya mwisho ilikuwa ni Brother Fausta kutoka pale Seattle, Washington. Tunakushukuru tena mtumishi wa Mungu, mhubiri na mwalimu Valence Vincent kwa kuweza kuwa nasi katika siku ya leo. Tunafahamu kabisa ni asubuhi mno hapo ulipo, lakini tunamshukuru Mungu na kumshangilia kwa kuweza kuamsha kwa siku ya leo. Kabla tujaisha kipindi kwa siku ya leo, basi naomba nimkaribishe kama katika nafasi nzuri ya kuzungumza mtumishi wa Mungu Pastor Absalom Nasua aweze kutoa nasaha zake kwa siku ya leo na kutuarisha kipindi. Karibu bwana mchungaji.
Asante sana ndugu Jerry, nimshukuru Mungu kwa ajili yako na dawati zima, lakini nimshukuru sana sana mtumishi wa Mungu Mwalimu Valence Vincent kwa jinsi ambavyo ametupeleka vizuri katika hili somo. Kila wakati mtumishi wa Mungu anapozungumza kwenye vipindi vyetu, viwe ni vya Bible Study, vya Prayer Line, maneno yake kwa kweli lazima yakusaidie kuvuka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Mungu akubariki sana mwalimu.
Asante sana baba, ubarikiwe sana baba mchungaji.
Amen, amen. Basi Mungu tunayempenda, Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, awalinde, awatunze, awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Amen, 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 amen.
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 Asante sana mtumishi wa Mungu Pastor Absalom Nasua kwa nasaha zako na kutuweza kutuarishia kipindi kwa siku ya leo, na tunawashukuru wote ambao tumeweza kuwa pamoja kwa siku ya leo. Audience ilikuwa ni nzuri kabisa, tumeweza kuona zaidi ya line 120 katika kipindi kwa siku ya leo. Ni utukufu kwa Mungu. Tukutane tena katika sehemu ya pili ya somo hili wiki ijayo, muda na wakati. Kumbuka basi kuwaforwardia watu wengine message pamoja na recording ambayo tutaituma muda mfupi tu ujao kwa siku ya leo. Mwenzetu Team 7 tunajiandaa kuingia hewani ndani ya dakika 2 zijazo katika namba yao tofauti. Kuwa makini katika hilo. Kwa wengine wote basi kutane tena asubuhi katika kipindi chetu cha Prayer Night. Kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Bible Study, tunawatakia amani ya Bwana, usiku mwema. Tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Amen.